Lakini leo nikasema tunapothibitisha tutaomba udhihirisho, maana neno la Mungu ni kweli na amina, so story, so hadithi. Neno la Mungu liko hai. Kwa hiyo kile tunachojifunza mwishoni lazima Mungu ajithibitishe. Bwana asifiwe sana. Akithibitishe kwamba ndivyo ilivyo. Kwa hiyo leo mwishoni pale tutakuwa na maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu kwa wale ambao hatujawahi kujazwa kabisa, na kwa wale ambao tulijazwa tukampoteza kwa sababu ya dhambi. Maana Roho akae mahala ambapo ni pachafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaanza somo hili kwa andiko kutoka kitabu cha Ezekieli. Kwa wale ambao tulikuwa tunafuatilia mtaona kama maandiko yanajirudia, lakini ndivyo somo lilivyo, hayajirudii. Ezekieli 12 mstari ule wa kwanza. Kitabu cha Ezekieli 12 mstari ule wa kwanza. Ezekieli, Zakaria, so Ezekieli, Zakaria 12 mstari ule wa kwanza. Zakaria 12 mstari ule wa kwanza kabisa. Kwanza peke yake. Tumefika hapo eh? Zakaria 12 mstari wa kwanza. Soma, soma, soma.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Ufunuo neno la Bwana juu ya Israeli. Haya ndiyo asemayo Bwana azitandaye mbingu, auwekaye msingi wa dunia, aiambiaye roho ya mwanadamu ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndiye anayeweka roho ya mwanadamu ndani ya mwanadamu. Yaani kila mwanadamu anayo roho. Kwa sababu mwanadamu halisi si huu mwili wa nje. Mwanadamu halisi ni roho. Kwa hiyo Mungu ndiye anayeweka roho ndani ya mwanadamu. Mungu ndiye anayeweka roho, anayeumba roho na kuiweka ndani ya mtu. Kwa hiyo roho ya mwanadamu yoyote Mungu ndiye aliyeiweka. Kwa hiyo kama nina roho, maana yake Mungu ndiye aliyenipa hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtu anasema, yaani niliona roho inatoka. Niliumwa yani nikaona roho inataka kutoka. Sasa hiyo roho ambayo unaona inataka kutoka ni Mungu aliyeiweka huko ndani. Na lengo kuu la Mungu kukuwekea mwanadamu roho, kwa sababu Mungu mwenyewe ni roho. Mwambie jirani yako, Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu ameweka roho ndani yako ili awasiliane na wewe kwa kupitia hiyo roho. Yaani Mungu ni roho na mwanadamu halisi ni roho. Na Mungu anawasiliana na mwanadamu kwa yule roho aliyo ndani ya mwanadamu. Yaani Mungu aweza akaja akasema na wewe kwa masikio ya nje haya. Ukasema namsikia Mungu saa hizi anaongea na mimi. Mungu anasema na wewe kwa njia ya roho aliyeiweka ndani yako. Kwa sababu lengo kuu la kuweka roho ndani yako ili awasiliane na wewe, kwa sababu Mungu mwenyewe ni roho na mwanadamu ni roho. Kwa hiyo roho kwa roho zinawasiliana. Bwana asifiwe sana. Mungu hana mwili kama huu tulionao sisi. Mungu ni roho. Kwa hiyo Biblia inaposema mwanadamu umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, manake wewe ni roho ila unakaa ndani ya mwili. Na Mungu aliweka hiyo roho ndani yako ili akitaka kuongea na wewe aongee kule rohoni. Yaani sawa na baba na mama, kama wana jambo la siri la kuzungumza, hawazungumzi barazani mbele la watoto, si ndio? Wanaenda kwenye chumba chao cha siri. Kule chumbani ndo wataongea, bwana umeona 1 2 3 ulichofanya. Kama kuna kukaripiana, kuonyana kule kwenye chumba cha siri. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Sasa Mungu chumba chake cha siri cha kuzungumza na wewe ni katika roho inayokaa ndani yako. Akitaka kusema na wewe kwa jambo lolote, hata kutokea live hivi aanze kuongea, utamsikia rohoni, atasema na wewe rohoni, utaona mawasiliano na Mungu rohoni. Kwa hiyo lengo kuu la Mungu kuweka roho ndani yako ili apate kuwasiliana na wewe, kwa kuwa Mungu mwenyewe ni roho na mwanadamu ni roho, ila anaishi ndani ya mwili mwanadamu. Yaani mwanadamu mwenyewe kamili ni roho, anakaa ndani ya mwili. Ndio maana mimi saa hizi sio mimi unayeniona, niko ndani ya huu mwili, ninakaa ndani ya huu mwili.
Nikiondoka mnasema huu ni mwili wa marehemu fulani, na hamnitaki tena, mnanikimbiza haraka haraka kwenda kunizika. Kwa nini? Sipo, nimeshaondoka, kwa sababu mimi sio huyu. Hii ni nyumba yangu. Bwana asifiwe sana. Mimi niko humu ndani, ndo ninayeongea, niko humu ndani, na nikiondoka tu hapa unabaki mwili huu. Mwili mnasema ni mwili wa marehemu fulani. Kwa hiyo Mungu ni roho, mwanadamu ni roho, na Mungu akitaka kuongea na mwanadamu anaongea naye sirini, rohoni. Unamsikia Mungu rohoni. Bwana asifiwe sana. Kuna masikio haya ya nje na kuna masikio ya ndani. Akitaka kuongea na wewe kwa masikio ya nje, anatumia watumishi au neno lake au atatumia chochote kikufikie kwa masikio ya nje. Lakini akitaka kuongea moja kwa moja na wewe, atatumia rohoni, atakupata rohoni, atakufuata rohoni. Ndio maana alimwambia Adamu, uko wapi? Si kwamba alikuwa hamuoni kwa macho ya mwili. Katika ulimwengu wa roho, mahala ambapo Mungu alimweka Adamu, alikuwa haioni roho ya Adamu tena pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anamuuliza uko wapi? Lakini kimwili anamwona ni yule pale. Kule kwenye ulimwengu wa roho, kwenye nafasi ambayo Mungu alimpa, haioni ile nafasi tena. Haioni roho ya Adamu kwenye ile nafasi. Kwa hiyo anamuuliza kule rohoni, Adamu uko wapi? Adamu yuko mwilini, anasema tumesikia sauti yako, tumejificha. Anamuuliza kwa nini mmejificha? Au mmefanya dhambi? Kwa hiyo wanapoteza ile roho inayowasiliana na Mungu kwa sababu ya dhambi. Walipoteza baada tu ya kukengeuka, ya kufanya kinyume na Mungu aliyotaka. Na Mungu anakuja kwenye nafasi ya ulimwengu wa roho, hamuoni Adamu kwenye kiti chake, hamuoni Adamu kwenye nafasi yake, anamuuliza uko wapi? Na Adamu anajibu vizuri, anasema tumejificha kwa sababu sisi tuko uchi. Maanake tumepoteza ile nafasi yetu, tumepungukiwa na ule utukufu, ile roho uliokuwa umeiweka ndani yetu imeondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo Mungu aliweka roho ndani yako ili muwasiliane, lakini roho ndiye inayemiliki na kutawala. Anaposema mwanadamu nimekupa kumiliki na kutawala, lazima uanzie rohoni, alafu matokeo yatokee mwilini. Hatuanzii mwilini alafu tuingie rohoni. Tunaanza kumiliki rohoni. Kwa hiyo kama huna roho wa Mungu ndani yako, ile roho ambayo Mungu ameweka ndani yako haipo, maanake hutamiliki kiroho na matokeo yake yatatokea mpaka mwilini, hutamiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Usipomiliki rohoni huwezi kumiliki mwilini, kwa sababu mtu anayemiliki ni yule wa ndani, mwenye nguvu ni yule wa ndani. Kwa hiyo anaanza kwanza kumiliki rohoni, alafu anafuata mwilini. Usipomiliki rohoni, lazima utawakimbia maadui. Ndio kama Adamu, roho ilipokengeuka, alipotenda dhambi, roho yule wa Mungu akaondoka. Kwa hiyo akaanza kukimbia na kujificha. Yaani miliki ambayo Mungu alimpa anaikimbia na kuificha. Maanake nafasi ya kumiliki kule rohoni alishaipoteza, akakaa shetani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata wewe pasipo na roho wa Mungu ndani yako huwezi kumiliki milango ya adui. Yesu anaposema kanisa ninalolijenga mimi milango ya kuzimu haitalishinda, anaongelea kiroho, kwa sababu hiyo milango ya kuzimu inaanza katika ulimwengu wa roho. Anaposema milango ya kuzimu ni milango ya ulimwengu wa roho. Tukiidhibiti kwenye ulimwengu wa roho mpaka kwenye ulimwengu wa mwili utakuwa na ushindi. Ukishindwa rohoni, hata mwilini utashindwa. Ndio mtu anaona kwenye ulimwengu wa roho anakimbizwa na watu, au anakimbizwa na mambwa au na mang'ombe, na anaona anakimbia. Si kwamba anaona anakimbia, roho yake haina uwezo wa kumiliki, roho yake haina nguvu. Kwa hiyo maadui wanapokuja hana budi kukimbia. Na wale maadui wanaweza kaja kwa sura ya nyoka, wanaweza kaja kwa sura ya mang'ombe, wanaweza kaja kwa sura ya mbwa mwitu, wanaweza kaja kwa sura ya simba, na wanamkimbiza mpaka wanamparua. Anaweza akaparuliwa na makucha kama ni simba, anaweza akagongwa na nyoka kama alikuwa anakimbizwa na nyoka. Kwa nini anakimbia? Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye nafasi ambayo Mungu alimpa, hana nguvu tena, amepoteza ile nguvu. Kwa hiyo maadui wanapokuja, yeye ni wa kukimbia, na wanapomkimbia wanampata na wanamfanya wanavyotaka.
Ndio mtu anakuambia niliota nakimbizwa na nyoka na nikaona amenigonga hapa, nimeamka mguu wote unauma. Naona amepigwa rohoni, lakini matokeo yanajibu mwilini, kwa sababu mtu mwenyewe ni yule wa rohoni. Kwa hiyo akipigwa kule mwili unapokea, na ukishinda kule mwili unapokea. Kwa mtu ambaye rohoni anamiliki, maadui wanaweza kaja kwa sura ya mbwa au ya nyoka, akaona kabisa kinyoka kinakuja au linyoka linakuja, anaanza kulikemea. Yaani hakimbii, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho amemiliki. Anaanza kulikemea, analikemea, mwishoni anaona anachukua fimbo, analipiga, analipiga mpaka anakata. Anaamka anasema niliona nyoka amekuja, lakini nimepambana naye mpaka nimemua. Manake kiroho huyu ana nguvu, ile roho ya Mungu bado inamiliki ndani yake. Roho ambayo Mungu aliiumba akaiweka ndani ya mwanadamu, lengo lako ikusaidie kiroho. Unapofanikiwa kiroho na kimwili unafanikiwa pia. Unapokimbia rohoni na mwilini utakimbia pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna umuhimu mkubwa wa kukaa na Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi. Ndio maana leo watu wengi ni mateka kwa sababu hawana roho wa Mungu ndani yao. Wamepoteza ile roho. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu kile cha Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 23 inatufundisha kwamba Wathesalonike 5:23 inatufundisha kwamba mwanadamu ana sehemu kuu tatu. Ana roho, ana mwili, alafu ana nafsi. Roho ni yule mtu halisi anayeishi ndani ya mwili. Nafsi inajumulisha ni utashi, hiari, akili na hisia. Kwa hiyo roho ni mtu kamili anayeishi ndani ya mwili. Lakini nafsi, akili na utashi ni vitu ambavyo ni kama hisia, akili. Hapa nimesema roho ni yule mtu anayeishi ndani ya mwili. Nafsi inajumulisha ni utashi, hiari, akili na hisia. Ndio maana kila mwanadamu ana hisia na kila mwanadamu ana akili na kila mwanadamu ana hiari. Ndio maana hata kwenye kuokoka Mungu anasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, chagua. Yaani ni hiari yako. Ukichagua uzima umemchagua Mungu. Ukichagua mauti umemchagua shetani. Maana yake una hiari ya kuamua mwanadamu. Na hayo yote ameyafanya Mungu kwako. Kwa hiyo roho ni mtu kamili anayekaa ndani ya mwili. Hisia na utashi na akili ndio vinavyokusaidia wewe kuishi katika huu ulimwengu. Ndio maana unaweza kuwa unaongea hivi, ghafla mdudu anakutembea huku kichwani, lakini humjui ni mdudu gani, lakini hisia inakuongoza kuna kitu kinatembea hapo. Bwana asifiwe sana. Kichwa hakina macho wala mkono hauna macho, lakini hisia inakuongoza hapa kuna kitu kinatembea. Kwa hiyo unakuta unapeleka mkono haukosei, unaenda pale pale unashika kile, kama ni mbu unamua hapo. Au unaweza ukawa umekaa kwenye kiti, mbu anakung'ata kwenye kidole, hisia inakuelekeza kidole fulani kinang'atwa na mbu. Kwa hiyo unaenda unapiga pale pale. Yaani ukiona unang'atwa na mbu kwenye mguu huu, wewe unapiga ubavuni, manake huna hisia. Bwana asifiwe sana. Hisia Mungu ameweka kwa kila mtu kutambua kwamba kuna shida mahala fulani katika mwili mzima. Hata unapofanya chochote kwenye mwili wako, mwili una mawasiliano wote. Hiyo ni Mungu kaifanya. Lakini roho ni yule mtu kamili anakaa ndani ya huo mwili. Akili ndio hizo ambazo unasema unazo. Kila mtu ana akili zake. Wengine wakasema akili ni nywele, kila mtu ana zake. Hisia, nafsi ndio inajumulisha hivyo vitu. Kuamua mambo, hiari. Ndio maana mtu anambia mimi sitaki kuokoka. Manake anaamua mwenyewe. Hata kama anashuhudia kabisa kwamba waliookoka wanaenda sawa na Mungu, lakini anamwambia mimi sitaki kuokoka. Mungu ameweka hiyo hiari ya kuchagua vitu. Hata mtu anapooa ana hiari, ni oe yupi, nisioe yupi. Anapoolewa hivyo hivyo ana hiari yake. Hiyo Mungu ameiweka. Yaani una hiari ya kuchagua, akili na kuongoza, hiki kataa, hiki kubali. Lakini roho ni mtu kamili mwenye kujumulisha hivyo vyote na anakaa ndani ya mwili.
Kwa yule mtu wa ndani asipokuwa na ushirika na Mungu, asipokuwa na mawasiliano na Mungu, asipokuwa na uhusiano na Mungu, anakuwa hana nguvu ya kumshinda shetani. Kwa sababu shetani naye ni roho. Bwana asifiwe sana. Shetani akitaka kukushambulia wewe, hutamwona ndo huyu sasa amekuja. Ana mapembe kama wanavyochora, sijui ana mkia, sijui ana miguu mirefu, ana makucha. Shetani naye ni roho. Kwa hiyo akitaka kukushambulia wewe, anakuja kwenye ulimwengu wa roho. Sasa anapokuja kwenye ulimwengu wa roho, kama roho yako haina ushirika na Mungu, anaikamata. Yaani yule mtu wa ndani hana mahusiano na Mungu, hana nguvu za kimungu, shetani anakuja anamkamata na anamtenda anavyofanya. Ndio maana leo tunao watu wanajiita Wakristo na wanakamatwa na shetani na anachanjwa chale, anaamka asubuhi chale. Kwa nini amekamatwa mpaka amechanjwa chale? Yule mtu wa ndani hana nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mimi huyu wa nje, huu mwili wa nje, ili niweze kupambana na adui nahitaji nguvu za mwili, si ndio? Maana nataka nile vizuri, nishibe sana, nile chakula kile kinacholeta nguvu, ili maadui wa nje wakija nikabiliane nao. Ndio maana wengine wanakuta mabouncer ananyanyua, anatafuta nguvu za nje, anataka misuli mipana ili apambane kimwili. Bwana asifiwe sana. Sasa kiroho ni hivyo hivyo. Yule mtu wa ndani habebi chuma, yule mtu wa ndani hali ugali, yule mtu wa ndani huwezi kumlisha lishe. Yule mtu wa ndani ni roho wa Mungu anakuja na kushikamana naye. Anapokuja mchawi au mshirikina, yule mtu wa ndani ana nguvu za kukabiliana na yule mchawi, za kukabiliana na yule mshirikina, za kupambana na lile shetani. Kama vile wa nje anapokuwa bausa ana nguvu za kuzuia hata gari lisiendelee, na wa ndani hivyo hivyo anapokuwa na uhusiano na Mungu, Mungu anampa nguvu za kuzuia nguvu zozote zitakazotaka kuja kumzuru, anazizuia kwenye ulimwengu wa roho. Na anapoamka mwilini anaona nilikuwa napambana na lijitu hilo, lakini nimelipiga. Kwa nini? Roho yake ina Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huna Mungu ni mateso. Yaani kama roho yako haina ushirika na Roho Mtakatifu ni mateso. Wachawi watakujaribia hapa. Yaani mtu ameenda amenunua dawa yake mpya, majaribio kwako. Ameenda amechukua madawa ya majipu, majaribio kwako. Anatesti tuone hii dawa ya majipu inafanya kazi. Wanarusha kwako, kesho unalalamika au wanakuona yametokeza, inatenda kazi, majipu kila mahali. Ndio kazi ya shetani. Akichukua chochote anataka kufanya testi, wanatesti kwa wale ambao hawana roho wa Mungu. Hawatesti kwa mtu ambaye ana roho wa Mungu. Kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Anakusaidia, atakuamsha. Kama mchawi anaingia, anakuamsha, amka uombe. Kuna mchawi ameingia. Kama kuna shetani anataka, ametega mitego yake njiani, atakupa taarifa, usipite njia hii, kuna mtego umewekewa, nenda na njia hii. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukusaidia. Kama hayupo utayaingia tu mabaya, kwa sababu shetani anapotega mtego anakupa na kisimati cha kupita hiyo njia. Yaani akikutegea njia fulani, anahakikisha unaipita hiyo njia. Bwana asifiwe sana. Lakini kama una Mungu, roho yako ina Mungu, anapotega kwenye ile njia, kazi ya Roho Mtakatifu kukushuhudia wewe kwamba njia hii leo usipite, kwa sababu kuna mabaya wamekuwekea, tunaondoka na njia hii. Na kama atataka upite, basi yeye atajua namna ya kufanya pale. Utapita pale pale na wataulizana amepita pitaje. Umepita na uko salama, kwa sababu ulipita pamoja na Mungu. Pasipo Roho Mtakatifu ni shida. Bwana asifiwe sana. Bila Roho Mtakatifu huwezi kushinda ulimwengu. Ndio maana Yesu akasema mtu kama hana Roho Mtakatifu akamfananisha na yatima. Ni kama ni hivyo hivyo. Hauna Roho Mtakatifu, maana yake utakosa mwongozo, huna wa kukuongoza. Kama wale watoto ambao tunawaita leo wa mitaani, hawana wa kuwaongoza. Kama labda walikimbia kwa wazazi au walikimbia mateso kwa walezi wao, kwa hiyo yuko mitaani, yani yeye akiamka ni kuzurura, hajui kuna kuoga, hajui hizi nywele sasa zimekuwa kubwa nikazikate, hajui kucha hizi kubwa ni, yani yeye ni wa kuzurura, popote pale ni kwenda kuweka kambi. Kwa hiyo wewe kama huna Roho Mtakatifu, shida ni hiyo, yani unakuwa huna mwongozo. Kimwili tunakuona uko sawa, lakini kiroho wanakuona mchafu.
Tunaonaga wale watoto mpaka wengine wanaita hao watoto ni watoto wa mitaani au machokola hawa. Yaani vile alivyochafuka chafuka, hawana ni chokola, lakini ukweli sio chokola. Amekosa msimamizi nyuma yake. Hana mtu wa kumwambia saizi yoga, hana mtu wa kumwambia kanyoe nywele, hana mtu chukua hela hii nenda kanunue hiki, huko hela hii nenda kanunue sabuni huko. Hana msimamizi. Wewe mchukue yule mtoto anayemwita chokola, amua kuwa msimamizi wake, utashangaa anapendeza. Kwa nini? Amekosa wa kumsimamia. Na binadamu kiroho hivyo hivyo, unapokosa Roho Mtakatifu unakuwa kama mtoto wa mitaani, unakuwa kama chokola. Yaani hauna msimamizi wa kukuambia hiki fanya, hiki usifanye, muda huu nenda huku, muda huu usiende huku, saizi nenda kafanye. Hauna msimamizi. Kwa hiyo roho yako inakuwa ni chafu, kwa sababu hakuna mtu anayesimamia. Kwa hiyo roho zote baba ni Mungu. Ndio maana kule mwanzo nimekuambia Mungu ndiye aliyeweka roho ndani ya mwanadamu. Kwenye ile Ezekieli 12:1 tuliyosoma. Mungu ndiye aliyeweka roho ndani ya mwanadamu. Hapa nimesema Mungu ndiye baba wa roho zetu. Maanake roho zetu zote baba yetu ni mmoja, Mungu ndiye aliyetuumba. Kwenye kitabu kile cha Waebrania 12 mstari wa 9. Mungu ndiye baba wa roho zetu. Waebrania 12 mstari wa 9. Waebrania 12 mstari wa 9 anasema hivi: na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukastahi. Basi si afadhali sana tukajitia chini ya baba wa roho zetu na kuishi? Anasema na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya baba wa roho zetu? Mungu ndiye baba wa roho zetu. Kwa hiyo hapa Waebrania anajaribu kueleza kwamba mwanadamu yoyote ana baba yake wa mwili, na kazi ya yule baba yake wa mwili pale unapokosea kukurudi, kukupiga, kukuadhibu, kukukemea. Na anapokukemea unamstahi. Kumstahi mtu ni kumheshimu. Bwana asifiwe sana. Unamstahi kwa sababu ni baba. Baba amenikemea leo kwa sababu nimefanya kosa hili, unamstahi. Sasa anasema si afadhali sana kujiweka chini ya baba yetu ambaye ni chini ya Mungu ambaye ni baba wa roho zetu. Kwa hiyo katika ukubwa wangu siko tena chini ya baba yangu aliyenizaa kimwili. Siko tena chini ya wazazi wangu walionizaa kimwili. Maanake sasa mimi wa kuniongoza hata katika ukubwa wangu huu ni Mungu ambaye ni baba wa roho yangu. Kwake mimi sitakuwa mkubwa, naendelea kuwa mdogo hata nitakapokuwa na umri, hata nitakapokuwa kikongwe, mbele zake ni mtoto tu. Najiweka chini yake ili aendelee kunirudi ninapokosea, ili aendelee kuniongoza ninapokosea. Anasema tulikuwa na baba zetu wawili wa kimwili. Sasa tumeshakuwa watu wazima. Si vema kujiweka chini ya Mungu ambaye ni baba wa roho zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na mwangalizi. Kwa hiyo unapojiweka chini ya Mungu, maana yake Roho Mtakatifu anakuangalia wewe, anakuongoza, anakuelekeza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Mungu ni roho, na mwili pasipo roho umekufa. Yaani mwili wa mwanadamu wowote ikiondoka roho yake ndani ni marehemu. Kwa hiyo anaitwa mtu hai kwa sababu ya roho iliyo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ni roho na mwanadamu mwenyewe ni roho. Kwa hiyo ili niwe hai na muhitaji roho awe ndani yako. Na kuna kifo cha aina mbili. Kuna kifo hiki ambacho mtu anakufa kabisa, tunasema amekufa, tunaenda kumzika. Lakini kuna kifo cha kiroho, roho yake tu inakufa, lakini kimwili bado anaendelea kuishi. Ndio kifo alichokipata Adamu na mke wake hao kwenye bustani ya Edeni. Walikufa kiroho, kimwili waliendelea kuishi. Yaani kwenye nafasi ambayo Mungu aliwaweka walionekana hawapo, lakini kimwili bado waliendelea kuishi. Kwa hiyo kuna kifo cha kiroho, kuna kifo cha kimwili. Kuna wanaokufa kiroho na kuna wanaokufa kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwili wako ukifa roho, manake wewe Umeshakufa, hata kama unaishi ni marehemu unayetembea. Ndio hapa Yakobo anasema mwili pasipo roho umekufa. Kwenye kitabu cha Yakobo sura ile ya Yakobo sura ya 2 mstari wa 26.
Nasema maana kama vile mwili pasipo roho
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
vivyo hivyo na imani pasipo matendo umekufa.
Bwana asifiwe sana. Yaani mwili wa mwanadamu ili awe hai ni roho yake ndani yake. Kwa hiyo na mimi ninapomkosa Roho Mtakatifu, hata kama ninaishi ni marehemu. Yaani kuna watu walishakufa toka miaka mingi iliyopita, lakini anaishi kimwili. Kwa nini? Roho yake haina mawasiliano tena na Mungu. Roho ya mwanadamu inapopoteza mawasiliano na Mungu, maana ndio unaona leo waliokufa kiroho akizaa mtoto anapeleka kwa mganga. Unaona leo waliokufa kiroho maisha yake ni ya hovyo, ya usherati, ya uzinzi, ya ulevi, ya ajabu ajabu. Kwa nini? Ni marehemu. Yaani haoni shida kufanya dhambi, haoni shida. Kwa sababu gani? Amekufa, japokuwa anaishi ni marehemu. Kwa hiyo ni maiti mbili zinazozini. Mwanaume maiti, mwanamke maiti, zimekutana maiti tu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ukifa kiroho huwezi kuogopa kabisa kumtenda Mungu dhambi, huogopi. Huwezi kutenda dhambi kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, huwezi. Yeye atakushuhudia hili usilifanye. Atakushuhudia hiki unachotaka kuongea sio, ni makosa mbele ya babako. Kwa hiyo hata maneno yale ambayo mtu unakuta anaongea maneno humuelewi. Yaani kuna mwingine anaweza kaongea au akakuandikia message tangu mwanzo wa message mpaka mwishoni huwezi kuelewa. Utakuta kuna y humo, kuna u humo, kuna namba 2 humo, kuna namba 3 kaweka humo, kuna namba 4. Uelewe huyu mtu kakosea, akanitumia hesabu za shuleni kwake, kumbe mwenzako kazungumza. Kwa nini? Roho chafu zimekaa kule ndani. Kwa hiyo hata kuandika tu Bwana Yesu asifiwe, mchungaji na kusalimia, nilikuwa na 1 2 3, anaona kazi. Yaani Bwana Yesu kuna 2, kuna y, kuna nini, kuna madudu madudu. Kwa nini? Ndani kumekufa. Si mnakutana na message kama hayo? Lakini zikimuingia marehemu mwenzake, anasoma na wanaelewana. Anajua kabisa hapa kaniambia. Kwa nini maiti mbili zimetumiana message? Aliyetuma message maiti, aliyesoma message maiti. Kwa hiyo marehemu kwa marehemu wamewasiliana. Wewe ambaye una roho wa Mungu ndani hutaelewa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ile misemo ni ya kuzimu. Misemo mingine duniani inasemwa ni ya shetani. Ndio maana ukiwa wa Mungu huelewi. Wewe kaa na Roho Mtakatifu, alafu nenda mahala ambapo wanalewa au wanavuta sigara, utaona unapopata tabu. Yaani hata upite tu mahala ambapo sigara zinavutwa, utaona unapopata shida. Lakini mwenzako ambaye kafa anaweza akakaa pale na anafurahia. Bwana asifiwe sana. Kwa nini amekufa? Yaani maiti hainusi, haisikii. Maana ya marehemu kwamba hasikii kinachoendelea. Wewe mpulizie perfume, mwekee mafuta, mwekee kila kitu, haelewi. Wewe mzima ndo unaelewa. Kwa hiyo ukiwa na roho, kitu kichafu utajua hii harufu nayoipata sasa hivi ni chafu, utaikwepa. Utajua hii harufu hapa haifai. Roho ndani anakataa. Lakini kama hayupo utafurahia. Bwana asifiwe sana. Roho hawezi akakaa ndani yako na mambo mabaya yanatendeka hapa na unachekelea na unachangia, huna roho. Nakwambia ukweli, utawaonya na watakuchukia. Kama Roho Mtakatifu yuko ndani, ubaya unatendeka hapo, utasimama kinara kuonya. Na wao kwa sababu umewaonya katika roho, watakuwa kinyume na wewe. Lakini hutajali kwa sababu ukweli umeshawaambia. Ukiona unasema ninasali, nimeokoka, na kuna ubaya unaweza ukaendelea mahala na unachangia na unasapoti na wakifurahi na wewe unafurahi mpaka unagonga nao, huna roho wa Mungu. Kazi ya roho ni kukemea uovu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukisoma injili za Yesu zote nne, alikuwa hawamwelewi watenda mabaya, Mafarisayo. Kwa nini? Alikemea maisha yao.
Kitu gani kilimfanya Yesu akemee? Yesu alianza huduma, Biblia anasema alianza kazi yake baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Alipobatizwa Roho akashuka, akaingia ndani yake, akamuongoza kwenda nyikani. Alipotoka nyikani ndo akaanza kuhubiri. Mahubiri yake yakawa tofauti na walimu wa Mafarisayo. Wanasema huyu yuko tofauti na walimu wetu. Kwa nini? Roho alikuwa anaonya, alikuwa anakemea, alikuwa anajua kinachoendelea kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo akiwa ndani yako lazima utakemea dhambi, lazima utaonya dhambi, lazima utachukia uovu unapoendelea. Uwe ni kwenye familia, uwe kwenye jamii unayokaa, iwe kwenye mtaa wako, ukiona uovu unaendelea, wewe utakuwa wa kwanza kuupinga bila kujali gharama yoyote itakayokupata. Kwa sababu Roho ni roho wa ujasiri. Yeye anapotaka kukemea uovu, haangalii hao watu baada ya kukemea watanifanya nini. Kwa sababu leo mtu mwingine anashindwa kukemea dhambi kwa sababu ya maslahi fulani unapata. Unasema sasa nikimkemea si ataacha kufanya hivi. Pengine ndo anakusomesha huyo na unaona anafanya mambo ya hovyo. Sasa nikimwambia si ataacha kunisomesha. Huna roho. Bwana asifiwe sana. Roho akiwa ndani haangalii hayo. Yaani huwezi kuangalia huyu mtu ananifanyia nini. Kama ni uasi lazima utamkemea. Ndo akina Yohana alipoona mfalme amefanya vitu kinyume, alienda akamkemea mfalme, akamkamata akamweka gerezani. Haangalii, yani yeye ni kuonya uovu kwa sababu ni Mungu. Mungu huwa haogopi. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni Mungu kamili. Usione anatajwa watatu kampunguza, ni Mungu kamili. Yaani tunaposema Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, usifikiri huyu anapungua. Ni Mungu yule yule, nafsi tatu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akiwa ndani yako hawezi kumwogopa, awe ni kiongozi, awe sijui ni nani kwenye ukoo, awe sijui ni mzee wa ukoo ndo anayeongoza matambiko kwenye familia yenu. Kama una roho utamwendea na utamwambia kazi unayoifanya, kukwambia Mungu ufanye. Usipoiacha itakupeleka jehanamu. Hata kama ana majini mengi hutaogopa. Maana leo mtu anakuta anaogopa kumwambia mtu mwovu, anamwambia ana majini mengi yule, asije akanitegua miguu. Huna roho, roho haangalii hayo. Na ukimonya katika roho hawezi hata atume majini aina gani, hayawezi kukupata. Kwa hiyo kila anayemwamini Yesu, ile roho ya kutenda mema inakuja kwake. Inapokuja kwake inakusaidia katika maisha yako. Unakataa mabaya, unachagua mema. Unakataa dhambi, unachagua ibada. Unakataa uovu, unachagua mambo mema. Kwa nini? Roho Mtakatifu aliyeingia ndani ya Yesu Kristo, na kila anayemwamini Yesu Kristo, yule Roho Mtakatifu anaenda anakaa ndani yako. Anapokaa ndani yako, anakusaidia wewe kuishi maisha matakatifu. Ndio anasema wale wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Uwezo tunaopata kwa kumpokea Roho Mtakatifu. Yeye ndo anakusaidia maisha ya hapa duniani. Hayuko ndani yako, utaenda dunia inavyoenda. Ndio wako watu wana bidii sana ya kusali, lakini hawana Roho Mtakatifu. Wamejikuta pamoja na kusali kwao, maisha ya dhambi wameshindwa kuyaacha. Anaenda kanisani na ni mlevi. Anaenda kanisani na anavuta sigara. Wanasali kwenye ibada zao, lakini ndo akitoka nyumbani huyo huyo ndo msoma ramli, msoma viganja, huyo huyo ndo mganga wa kienyeji. Kwa hiyo yuko kwenye ibada, wateja wanaokuja kuagua wanamsubiri nyumbani. Sasa ana roho gani? Ni roho wa Mungu anafanya uganga? Roho wa Mungu anaangalia viganja? Ni shetani, ni roho ya shetani iko ndani ya yule mtu. Kwa hiyo sisi ili tushinde, tusiishi sawa sawa na shetani anavyotaka, lazima Roho Mtakatifu aje ndani yetu. Na anakujaje? Kwa kumpokea Yesu. Anaposema kila aliyempokea alimpa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, manake unapompokea Yesu, roho ya Kristo inakuja ndani yako, inaimarisha ile roho yako ndani, inakuwa na uchaji wa Mungu, inakuwa na ibada, inakuwa na mambo mema. Kama kulikuwa na uovu uliambatana na ile roho, Yesu anatoa ule uovu, anabaki yeye peke yake, anaiongoza roho yako. Kwa sababu Yesu hawezi akakaa ndani yako bado ukawa mtu wa kupenda mambo mabaya, hayuko ndani. Yesu akikaa ndani yako, kwanza unakuwa jasiri kwa mambo ya Mungu. Lakini mapepo, majini, mizimu, nguvu za giza zote anakupa mamlaka juu yake. Yaani wewe ukiwa na Yesu Huwezi kumwogopa mchawi, yaani hata akawa na level gani huwezi kumwogopa. Lakini lingine, Yesu akiwa ndani yako anakushuhudia kwa dhambi. Roho wa Yesu akiwa ndani yako anakushuhudia kwa habari ya dhambi kwamba hili fanya, hili usifanye. Hata kama jamii yote itaonekana inafanya, yeye atakwambia wewe usifanye. Ndio maana wale ambao walitembea kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, kuna mambo hawakuyafanya kabisa katika hii dunia, hata kama yalifanywa na watu wote, wao hawakufanya. Mahala pengine kwenye kitabu cha Mwanzo, watu wote wanakimbia njaa, wanakimbilia Misri, wanakimbia njaa, lakini Mungu akamwambia Isaka, lima, wewe usikimbie, usifatane na hao. Alipolima, Biblia anasema alivuna vipimo vingi. Wewe fikiria, wote wanakimbia, wanasema nchi ina njaa, kuna ukame, wanaondoka wanaenda Misri, lakini Mungu anamfuata mtoto wake mwenye mawasiliano naye. Usifikie alimjia hivi kwenye macho ya nyama akamwambia Isaka rudi kalime. Aliwasiliana naye rohoni. Wakati hao wenzako wanakimbia, Mungu anaona hapa mbele kuna mvua inakuja, anamwambia wewe usikimbie, lima, hawa hawanisikii, sina namna ya kuwasiliana nao kwa sababu mimi ni roho na wasiliana rohoni, wale wamekufa, siwezi kuwasiliana na marehemu. Isaka alikuwa na roho wa Mungu, akamsikia Mungu akimwambia usiondoke, wewe lima mashamba. Kwa hiyo wenzako anaenda Misri, yeye anaandaa mashamba. Ikaja mvua ikanyesha ya kutosha, wao wapo Misri. Akavuna, Biblia inasema akavuna vipimo vingi visivyo na hesabu. Kwa nini? Waliwasiliana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata maisha ya sasa haya ya mwilini unamhitaji Roho Mtakatifu, kwa sababu bila Roho Mtakatifu utaenda kama ulimwengu unavyoenda. Kwa sababu kuna jambo linaweza likafanyika na jamii yote, kama hauna Roho Mtakatifu na mambo mengine yamejificha kweli, shetani kajifichama humo, na wewe utajikuta unafanya, kumbe ni ya kishetani. Lakini ukiwa na Roho atakuambia hata kama watu wote wanafanya, wewe usifanye, kwa sababu hili jambo aliyelianzisha ni Lucifer. Wewe ni mwanangu, simfate. Wewe fanya hivi, wewe endelea hivi. Utamsikia rohoni, sio mwilini. Wale wengine wanafanya kwa sababu hawana masikio ya rohoni, wameshakufa. Mtu kama hana Roho Mtakatifu ni marehemu, kwa sababu hapa tumesoma mwili pasipo roho umekufa, si ndio? Bwana asifiwe sana. Ezekiel 26 36 mstari wa 26 mpaka 27. Anasema hivi, anasema nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho yangu, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Mstari wa 27, nami nitawaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nipaona hapo eh? Bwana asifiwe kanisa. Anasema nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Roho mpya manake Roho Mtakatifu ataweka ndani yenu. Kwa nini anataka aweke roho wake ndani yetu? Ili tuwasiliane, ili atuongoze kwa huyo roho. Bila roho wa Mungu ndani yako, Mungu hawezi kukuongoza. Anakuongozaje sasa? Kwa sababu Mungu mwenyewe ni roho. Ili akuongoze lazima awasiliane na roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi bila roho sawa na simu bila laini, ina kazi hiyo. Utaishia kuwasha tochi, hata game ucheze, si ndio? Laini ndio inafanya uwasiliano. Kwa hiyo roho wa Mungu ndani yangu ndio mawasiliano yangu na Mungu. Kama hayupo ndani yangu siwezi kuwasiliana na Mungu. Ndio maana anasema nitakuendesha. Kuendesha, unajua maana yake wewe unakaa pembeni, yeye ndo anaendesha. Kama vile rais unaona anakaa katikati, mbele kuna dereva anamuendesha. Au bosi yoyote yule anakaa upande huu, dereva ndo anaendesha. Kama mapambano anakumbana naye dereva. Yaani yeye anaweza kalala, lakini dereva halali mpaka wafike hiyo safari. Bwana asifiwe sana. Maana tukilala, akilala ajali. Na Biblia inasema Mungu hasinzii wala halali. Maana yake Roho Mtakatifu atakapokuendesha wewe, Hatasinzia, hata lala. Na kwa kuwa hasinzii wala halali, safari yako ya hapa duniani itakuwa salama. Wewe utakaa, Roho anakuongoza, twende huku, pita huku, fanya hili, hili usifanye, ingia hapa, hapa usiingie, lala kwa huyu, huko huyu usilale. Wewe ni kama bosi pembeni. Ndio maana ya kuitwa msaidizi mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nitatia roho yangu kwako, nami nitakuendesha katika sheria zangu, ili uone utamu wa wokovu. Maana mwingine ukimwambia kuokoka ni raha, anaona ni mateso. Wengine hata ibada ile ya kufika mpaka saa 8 ni shida, yani kila mahala panawasha. Kwa nini? Ni mateso, ndani hakuna roho. Kwa sababu chakula cha mwili na chakula cha roho ni vitu viwili tofauti. Mwili huu una njaa, unasikia kiu ya maji, unasikia kula ugali. Roho hanywi maji haya, roho hali ugali huu. Roho anapenda neno la Mungu. Anapolisikia neno likihubiriwa, roho